Baada ya hayo ni machache lakini mengi sana haya. Walikullihim qadrun, na wana wote hao masahaba na ahlul baiti wao wana vyeo, wa fadlun sati'un, na wana fadhila zenye kuzagaza, yani fadhila zenye kung'aa, fadhila zao ziko wazi. Walikullihim qadrun, na wana wote hao cheo, wa fadlun, na wana fadhila, sati'un, yenye kuzagaza, yani iliyo wazi. Kwa sababu masahaba wametofautiana katika daraja zao na kila mmoja ana cheo sawa. Lakinma as-siddiq minhum afdalu, lakin as-siddiq Abu Bakari katika wao ndiye aliyembora zaidi. Lakinma as-siddiq minhum afdalu, lakin Siddiq Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu ndiye aliyembora zaidi. Baadhi ya wanawachuoni wamewaweka masahaba katika tabaka 12. Sawa. Kuna baadhi ya maimamu wameandika vitabu wakawapanga masahaba kwenye tabaka 12. Tabaka ya kwanza ni watu ambao walisilimu hapo kale huko Maka kama makhalifa wanne. Hii ni tabaka ya kwanza, mapema kabisa. Kuna mwingine anasema mimi nimesilimu ilikuwa watu hawafiki 7, bado kidogo. Na sisi sote tufahamu kwamba mtu wa kwanza kusilimu katika wanaume walio na akili, waliobaligh, alikuwa ni Abu Bakar as-Siddiq, yani wanaume watu wazima, kwa sababu alikuwa ni rafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya Uislamu, sio? Na katika wanawake, na huyu ndio alitangulia sasa, mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam Ummul Mu'minin Khadija, ndio mtu wa kwanza kuliko wanadamu wote. Na katika vijana wadogo, watoto wadogo, alikuwa ni Ali bin Abi Talib, bado kijana mdogo, hata miaka 10 ilikuwa hajafika, au pengine alikuwa na miaka 10, Ali bin Abi Talib. Kisha ndio marafiki zake wengine kama Uthman, na kwa kupitia Uthmani wakasilimu baadhi ya matajiri wa Makka, kwa sababu marafiki zake alikuwa yeye ni tajiri na marafiki zake matajiri wakasilimu. Sasa tabaka hiyo nikihitaji hapa muda utakuwa haunitoshi tena, wacha niendelee kidogo. Lakini Abu Bakari ndiye mbora zaidi, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali, kisha wale waliobakia katika watu 10. Kuna wale watu 10. Wa ba'du fal afdalu baqi al-ashara fa ahlu badr thumma ahlu ash-shajara wa qila ahlu uhud al-muqaddama wal awwal awla lin-nusus al-muhkama. Al-Imam as-Safarini anasema hivyo. Wa ba'du, na baada yaliyotangulia, fal afdal, waliobora zaidi, baqi al-ashara, ni wale waliobakia katika wale 10, masahaba 10 waliobashiriwa pepo katika hadithi moja wale. Fa ahlu al-badr, kisha ndio wanafuatia ahlu badri waliohudhuria vita vya Badri, thumma ahlu shajara, kisha wale waliohudhuria chini ya mti pale wakaenda kula kiapo cha utiifu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqila ahlu Uhud, na pamesemwa ni watu wa Uhud almuqaddama, wenye kutangulizwa, Uhud yenye kutangulizwa. Wal awwalu aula, na kauli ya kwanza ndiyo bora zaidi ya kwamba ni ahlu shajarati ridwan linususi almuhkama, kwa sababu ya nususi ambazo ni muhkama. Miongoni mwa hizo laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Ubeti mwingine unaofuatia watano, waqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu, ninasema mimi, ninaitakidi mimi kuhusu Qur'ani yale ambayo yamekuja yameletwa na aya zake, yote ninayaamini. Wa aqulu fil qur'ani, ninasema kuhusu Qur'ani, kwa maana ninaitakidi. Aqulu kwa maana a'taqidu, kuhusu Qur'ani yale ambayo yameletwa na aya zake. Fahuwa alkarim, Qur'ani hiyo ni tukufu, almunzal, yenye kuteremshwa. Qur'ani imeteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana tangu walipopewa challenge mafasaha wa Kiarabu watunge na wao mfano wa hiyo Qur'ani, tangu karne hizo mpaka leo hakuna aliyethubutu kutunga maneno yanayofanana na Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia, qul, waambie Muhammad, la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Waambie lau kama watakusanyika majini Mabingwa mahodari walio mafasaha katika majini na watu juu ya kuleta mfano wa hii Qur'an, hawataweza kuleta mfano wake hata kama watasaidiana baadhi yao na baadhi nyingine. Wakakaa wakaweka bunge lao watunge maneno, hawataweza. Qur'ani inasoma, wanaambiwa wale mabingwa mafasaha kabisa wa lugha hawakufanya hivyo. Kadhalika Allah akawateremshia mpaka akawaambia, basi kama hamwezi kuleta Qur'ani yote, leteni sura 10. Akasema am yaquluna iftarah, bali wao wanasema kwamba Muhammad ameizua hii Qur'ani, ameitunga yeye mwenyewe. Qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftariyatin, waambie basi nyinyi leteni sura 10 mfano wake zilizozuliwa, na nyinyi tungeni zenu sura 10 tu mzilete, kwamba na sisi bwana tumetunga. Angalia wewe umetunga hii Qur'an, sasa angalia na sisi tumetunga yetu. Sasa sitoweza hata sisi hii hapa, leteni sura 10 tu. Wad'u man istata'tum min duni llahi in kuntum sadiqin, katika sura Hud. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akawafanyia tahaddi zaidi, kwamba basi leteni sura moja tu, lakini pia hawakuleta. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abidina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min duni llahi in kuntum sadiqin, kwenye sura al-Baqara. Wad'u shuhada'akum min duni llahi in kuntum sadiqin. Kwa hiyo walishindwa kufanya hivyo, kuonyesha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah yaliyoteremshwa kutoka kwake. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kwa hiyo hawakuweza kuleta kwa sababu Qur'ani imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilma, katika suratu Al-Ankabut. Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqulu, na mimi ninaitakidi na ninasema, qala Allahu jalla jalaluhu, yani ninapozungumza jambo la dini yangu na jambo la imani yangu, siku zote mimi ninasema qala Allahu jalla jalaluhu, amesema Allah hali ya kuwa umetukuka utukufu wake. Wal Mustafa al-Hadi, na ninasema pia amesema mtume aliyechaguliwa mwenye kuongoza. Siku zote mimi nasema hivyo, ninapozungumza jambo la dini nasema qala Allahu wa qala ar-rasul, wala ataawwal, wala sileti ta'wil, sitaki kupindua maneno kwamba hapa wajua maana yake neno hili nikalitoa nje ya dhahiri yake, sifanyi hivyo, kwa sababu alilmu qala Allahu qala rasuluhu qala as-sahabatu hum ulul irfani mal ilmu nasbuka lilkhilafi safahatan baina ar-rasuli wa baina ra'yi fulani kalla wala jahdu as-sifati lirabbina fi qalib at-tanzih was-subhani kalla wala azla an-nusus wa annaha laysat tufidu haqa'iq al-iman. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika nunia yake anasema ilmu ni qala Allah wa qala ar-rasul qala as-salaf, hiyo ndio ilmu. Lakini kuleta rai na maoni, hilo jambo halina nafasi katika dini yetu. Kadhalika anasema wa jami'u ayati sifati umiruha. Nadhani tungeyaacha hapa, tungesimamia hapa, asingekuwa pabaya, kwa sababu leo maneno yetu tumeanza na utangulizi. Utangulizi ukachukua nafasi kidogo, ambayo utangulizi huo hauna budi ilipokuwa ile tuufanye. Sasa kwa kuwa tumeshasoma beti 6, tutalazimika kesho tusome beti 10. Itawezekana? Au tutakuwa tuko kwenye hatari, tucheze katika, tutajitahidi inshallah zitakwisha, kwa sababu swali la masahaba pia limechukua nafasi kubwa, na mimi nimekusudia hasa kufanya hivyo kwa sababu ya utata wake ambao unapitishiwa watu. Na swala la sifati pia nitakuja litaja, nitatoa ufafanuzi kidogo, alafu maelezo mengine yatakuwa kwa ufupi insha Allah wa beti nyingine. Sawa? Kwa hiyo aya, niwaulize sasa hivi au niwaache mpaka baadaye kwanza? Niwaulize sasa hivi au niwaache mpaka baadaye? Niwaulize kuhusu nini?
Kikwe walikullihim qadrun ala wa fadailu lakinnama as-siddiqu minhum afdalu. Chapa nyingine la walikullihim qadrun wa fadlun sati'un. Bahru, hii ni baharul kamil. Kwa hiyo inafaa hizo zote zinasimama. Kamula aljamalu min albuhuri alkamilu mutafa'ilun mutafa'ilun mutafa'il. Kwa hiyo inakuja katika wizani huo. Kwa hiyo bahari hii inakubali kusema hivi walikullihim qadrun ala wa fadailu. Pia nasema walikullihim qadrun wa fadlun sati'u. Na kule pale wanasema wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fahuwa alqadim, fahuwa alqadim, lakini neno ambalo ni muntaqad, ungesema fahuwa alkarim ndio sawa, fahuwa alkarim almunzalu. Sawa. Nimesema hivi, ni mko tayari niwaulize au mpaka baadaye? Hebu pitieni nitawauliza baadaye insha Allah. Lakini ni mambo muhimu sana. Kwanza kumjua sahaba ni nani, pili kujua aina za makosa waliyofanya masahaba na majibu yake. Aina tano. Huwezi dhibiti aina hizo popote unapokwenda, kaa nazo hizo. Hiyo ni jambo ambalo uko nalo, walijua, sio kwamba umelikremu hapa kwa ajili ya kuuliza maswali. Pia lazima nisiwaulize kabisa, sawa? Lakini nataka wewe jambo hili ulijue, ukae nalo, uwasaidie watu wengine huko wanaodanganywa. Kuna watu wakikaa kazi yao kuwatukana masahaba, na wale watu wengine hawajali. Katika mashekhe waone kwamba ni tatizo. Wenzao wanaandika vitabu, wanavitawanya kwa mujitama. Kenda kwenye misikiti utakuta vitabu hivyo vimewekwa, mtu asoma, fikra ile yamchukua. Jambo baya sana. Naam.
Swali hapa na nyingine nimeandika hivi kwa baadaye.
Nasema mkusikia mara kadhaa ukimtaja Abdurrahmani Wendwe. Kwani yeye alikuwa nani? Yuko kijana mmoja, simkumbuki jina lake bidhabti, ni mwalimu wa maskuli haya. Huwa anaandika vitabu vya historia, vitabu vya historia vya Kiswahili, hasa historia ya Uislamu, sio historia ya pwani ya Tanzania, sio vita tukufu jihadi, sio Banyi Maji, utukufu wa Zanzibar, mfano vitabu, sikumbuki majina yake bidhabti. Huyu bwana katika moja ya vitabu vyake amemtaja huyu Abdurrahmani Wendwe kutoka Fukayosi. Mkujua Fukayosi? Fukayosi hii hapa nje ya Mkata hii kupita kiwango kwenda Bagamoyo. Kuna mji wa Fukayosi. Sasa anasema huyu bwana alitoka hapo, ni katika watu waliokwenda Maka, si Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katajwa na yeye tu. Ukirudi kwenye vitabu vya tarajumu za masahaba hutopata wala tabi'in. Kwa kuna mambo ya kubunibuni kama haya. Ndio maana namtaja, nishamtaja kama mara mbili mara tatu hivi. Si kweli. Wajua nyinyi mnaosoma historia kupitia maskuli mwadanganywa sana. Na wengi wenu hamjui historia. Kihakika sasa historia mnayojua nyinyi ni ile ambayo imeandikwa na wazungu. Na wazungu wengi ni waongo sana. Na wamekusudia sasa, mtu anakusudia sasa kuandika uongo. Si yote kwamba sio kila anachozungumza ni uongo, lakini wana malengo katika uandishi wao. Tofauti na waandishi wa Kiislamu. Maulama wa Kiislamu wameandika historia na wameweka misingi ambayo yatakiwa ifuatwe, na ndio misingi ya Kiislamu katika mapokezi ya habari. Sasa katika vitu walivyofanikiwa waandishi wa Kiislamu ni kuweka historia ya vile vitu muhimu vya dini. Pale hawakucheza kabisa. Historia kuhusu masahaba, hakuna visa vya kubunibuni kwamba, na kama ni cha kubuni au cha kutungatunga hivi, basi wana misingi yao walioiweka, utajua wewe. Kwa ufupi ni kwamba ni mambo yameandikwa kwa utaratibu maalum na misingi maalum.
Sio kila habari inachukuliwa na inafaa kuwa habari na sisi tutakiwa tuiamini. Sika naeleweka au vipi? Alafu maswali mengi yanayokuja hapa yanakuwa ni nje ya maudhui tunaisoma. Huyu anauliza, je, hal yu'tabaru Waraqat bin Nawfal sahabiyya? Yani kwa maana je, anazingatiwa Waraqat bin Nawfal kuwa ni sahaba? Haya, twendeni pamoja. Waraka bin Nawfal huyu bwana alikuwa katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapewa utume. Na ile siku alipokutana na Jibrili Mtume sallallahu alaihi wasallam kule Jabal Hira, aliporudi anatetemeka nyumbani, arudi nyumbani anatetemeka, Ummul Mu'minina Khadija mke wake alimpeleka kwa bwana huyo anaitwa Waraqatu ibn Nawfal. Yule Waraka ibn Nawfal akamuuliza Mtume baadhi ya maswali sallallahu alaihi wasallam. Mtume akajielezea sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akamwambia, huyu ni Jibrili, huyu aliyekujia wewe, huyu ni Jibrili, huyu yule alikuwa akimshukia Musa alayhi salatu wassalam, na wewe utakuwa mtume wewe. Natamani mimi ningekuwa kijana wakati wewe utakapokuwa mtume, alafu jamaa zako wakaanza kukupiga kukutoa kwenye nchi ya Maka. Natamani ningekuwa wakati huo nipo, niko kijana nina nguvu. Ya laitani fiha jadhaa idh yukhrijuka qaumuk, natamani mimi ningekuwa kijana wakati huo, wakati jamaa zako watakapokutoka kutoka katika mji wako. Mtume swalla salam akashangaa sema, awa mukhrijiyahum, wao watanitoa mimi? Akamwambia naam, hakuna mtume yoyote aliyekuja na mfano wa ulikuja nayo wewe illa udi, isipokuwa alifanywa uadui. Basi baada ya pale Waraka bin Naufal hakukaa muda mrefu akafa, na wahyi ukawa haujakuja bado, akafariki kabla ya Mtume swalla sallam hajaamrishwa kufikisha risala. Twendeni na kanuni yetu. Je, Waraka bin Naufal ni sahaba? Sahaba ni nani? Ni yule aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni mwenye kumwamini na akafa juu ya hali hiyo. Je, Waraka bin Naufal alikuwa sahaba? Umeulizwa sasa swali hili, mjibu nyinyi sasa. Kauliza swali zuri sana Mtume, nijibuni. Sahaba si sahaba? Si sahaba. Kwa nini hakuamini? Alikutana na Muhammad, alikutana na Mtume? Alikuwa bado hajapewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa yeye anafuata dini ya Kinasara, anasoma Taurat, anajua lugha ya Kibrania, kwa anaisoma Taurat na zile bakaya za ahlul kitabi alikuwa nazo. Hakufa kwenye shirki. Hawa ni katika wale watu wa fatra waliokufa katika imani. Sawa? Kwa sababu pale Maka kuna watu walikuwa wakifuata dini ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambayo ni mila safi bila ya shirki ndani yake. Sawa? Na mtu wa kwanza aliwaletea masanamu Maka, watu wa Maka walikuwa hawajui kuabudu masanamu. Kuna mtu mmoja akiitwa Amr bin Luhai al-Khuzai, alikwenda huko sehemu za Shamu ndani ndani huko, akawakuta watu wanaabudu masanamu. Ah, mbona wenzetu wana Mungu hawa, sisi hatuna. Tumekaa tu kule Maka hatuna Mungu, hatuna chochote. Akayakusanya masanamu akayaleta pale Maka, watu wakaanza kuabudu mizimu. Mtume swalla salam anasema nimemuona mimi anayaburuta masanamu yake kwenye moto. Mtu wa kwanza kaleta jambo baya kabisa la kuabudu masanamu. Tutosheke na haya, wakati umekwenda. Tujiandae kwa salatu al-maghrib, na baada al-maghrib tuna muhadhara, na inshallah tutajitahidi kuyajibu baadhi ya maswali ambayo yaliletwa jana na haya ya leo. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.